Gado.
Finali hii hapa.
Oya, sio poa. Tumekuja Tanga magari 50, mwisho wa siku tumeonesha jeuri ya wanayanga. Tumeonesha sisi kwamba ndio tuna deserve kila kombe la nchi hii.
Ndio.
Katika nchi hii fainali yoyote unayoijua, kombe lolote unalijua kwenye nchi hii ni halali ya Young Africans. Tumeonesha ukubwa wetu, tumeonesha watu kwamba sisi ni zaidi ya timu, sisi ni taasisi kubwa, sisi ni nchi.
Baraka, wakati umekaa jukwani nilikuona kuna namna ulikuwa unazungumza na Mzize, unamwambia bwana Mzize, hebu nenda pale katika eneo la penalty.
Niambie.
Nini ulikiona zaidi?
Roho Mtakatifu aliniongoza. Roho Mtakatifu aliniongoza akaniambia katika lile dimba la kupigia penalty kuna kitu kimewekwa. Kuna kitu kimewekwa, inabidi ujumbe ufike kwa wachezaji wakachomoe. Sauti zilikuwa hazifiki. Sauti yangu ni kubwa, namshukuru Mungu mpaka imekauka. Nimepaza sauti, Mzize kanisikia, kaenda kachomoa, anachomoa tu, tunaweka chuma ya kwanza.
Nini ulikiona? Ilikuwaje?
Roho Mtakatifu aliniongoza akaniambia kuna kitu.
Ulikuwa juu kabisa.
Kuna kitu kilikuwepo na Mzize kakichomoa. Tumeshuhudia kamba, tulifanya attempt zaidi ya 13, lakini hata moja hakuna ambayo tumefanikiwa. Badala ya kukichomoa tu tumefanikiwa. Maana yake ni nini? Young Africans huwezi kupambana nayo ndani ya kiwanja. Dakika 90 tuna uwezo mkubwa, tuna wachezaji wakubwa, tuna quality kubwa. Ili ushindane na Yanga lazima upambane nje ya uwanja kama walivyofanya JKT wakitushirikiana na ndugu zao Makolo, lakini mwisho wa siku tumewaonyesha kwamba sisi ni kina nani. Tumegundua waliyofanya, tumeadili nayo, tumeachomoa na tumewapiga.
Kwa pale mligundua nini?
Kuna kitu alienda kuweka, kama uliangalia kipa aliweka. Mimi kuna mtu kanitumia hii hapa.
Ile alikuwa amefungwa kamba ile.
Na kusomea message.
Nani alikutumia?
Na kusomea message.
Nani? Some message inasema.
Na kusomea message.
Mtaalamu au?
Na kusomea message.
Baraka.
Mwambie mchezaji yoyote hapo uwanjani, golikipa wakati anafunga viatu kafukia dawa kwenye goli. Sisi tumeona kwenye TV, la sivyo tutafungwa. Nikamwambia haina shida, mmemfikishia mtu sahihi, mtu ambaye yuko tayari kupambana kwa ajili ya Young Africans na bila kumwogopa yoyote, ila anaheshimu mamlaka na serikali tu.
Bwana, finali mnamtaka nani sasa? Kuna Singida, kuna Simba ndio waliosalia.
Sisi yoyote atakayekuja, nasemaje? Umetukimbia kimbia, tunaomba usikimbie katika hili. Tumepambana wanaume, tumeingia fainali. Tunayetegemea avuke ni Kolo. Ole yako usivuke.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.